Chimbo School of Thought, tunakutana tena leo siku nyingine nzuri. Asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi. Na kitu kikubwa ambacho mimi nimekwambia kwenye Chimbo, tunachimbua madini. Na katika uchimbuaji wetu wa madini tunahakikisha tu jambo moja, unapata kipande chako kikubwa alafu unakimbia nacho. Chimbo inakuja kila Jumamosi kupitia Clouds FM kuanzia saa 9 mpaka saa 10 za jioni. Lakini pia unatufuatilia kwenye YouTube channel ya SNS, unatuona na inakuwa vizuri zaidi. Tuna vyumba vinne kwenye Chimbo. Wakati tuna chimbo cha kwanza ni utaifa. Utaifa ni maana nini tunachokitamani kwa vijana wa Kitanzania miaka 5, 10, 20. Sawa? Lakini chumba cha pili ni nywila. Nywila ina maana ni zile passwords ambazo zimesababisha mgeni wetu akaweza kufika hapo alipokuwa amefika. Cha tatu ni double M. Double M ina maana mastermind. Mastermind ni wale watu ambao huwa wamefanya kitu kwenye maisha yetu tukawaona kama mfano na sisi tukaingia tukafanya. Cha nne ni chimbo wrap up. Wrap up ina maana tutamaliza na Jordan Senye na inakuwa vizuri zaidi zaidi zaidi. Unaweza ukatembea kwenye Instagram account Chimbo School of Thoughts, ukatembea kwenye Facebook account Chimbo School of Thoughts, lakini pia unaweza ukatupata kwenye podcast kwenye Spotify, Boomplay, ukiandika tu Chimbo School of Thought kila kitu kinakuwa kiko kizuri zaidi. Unatuandikia alafu tunabadilishana mambo na inakuwa vizuri zaidi. Henry bado yuko kwenye majukumu anapambana. Kwa hiyo leo mimi nitakuwa mwenyewe hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Naitwa Harris Kapiga. Huu ni wakati wako mzuri wa kupiga story mimi na wewe. Karibu na asante sana. Chimbo School of Thought, tuko chumba cha kwanza kwenye ile chimbo letu, na chumba chetu cha kwanza ni utaifa. Misana Manyama ndio rafiki yangu naye leo. Vipi mambo lakini?
Salama kabisa.
Unaendelea vizuri zaidi?
Ndio, vizuri sana.
Mimi nakumbuka umefanya vitu vikubwa vingi vizuri zaidi. Na kwa sasa nimegundua kitu kimoja kwako. Ni namna ya kuona fursa halafu unaikamata unakwenda. Kama mfanyabiashara mbobefu, mzoefu, umeshafanya biashara ya shule na mambo mengine mengi ambayo mimi naweza nikasielewe. Nini unaona kwa vijana wa Kitanzania miaka 10, 20, 30 ungetamani waweze kuzifanya hasa katika zile vitu ambavyo unaviamini wewe?
Miaka 10 20 ijayo. Umenipa kazi kubwa sana ya kuweza kuona mbele.
Mpaka 50 ikiwezekana.
Ni kazi kubwa sana kuweza kuona mbele.
Which is very good.
Lakini nadhani ni vizuri kidogo kuweza kupata historia kidogo kabla hatujaona mbele, tujue tuko wapi na tumetoka wapi.
Sawa. Sawa. Karibu twende zetu. Karibu.
Kwangu mimi nafahamu tumekuwa tunaishi miaka zaidi ya 2000 sasa kama dunia.
Kama dunia.
Kama dunia, sio Tanzania.
Sawa. Yes.
Tanzania kupata uhuru ni miaka 60. Ndio tuko hapo tunachezea, lakini kwa maana ya dunia ni zaidi ya miaka 2024 sasa tangu dunia ianze.
Mwaka 2024. Kwa miaka 2024 tangu dunia.
24. 2024 sasa iwepo, na sisi tufahamu kwamba dunia ipo.
Sawa.
Ilianza kuhesabu kwa karne hii baada ya Kristo.
That's big. That's big man. That's big man. That's big.
Kwa hiyo ukiangalia trend ndo unaweza kujua unaenda wapi. Huwezi kujua unaenda wapi kama bila kuangalia trend kwamba umetoka wapi.
Sana. Sawa.
Ukiangalia kuna eras kadhaa, nitazigawa tu katika magrupu matatu makubwa. Japokuwa ndani yake kuna magrupu madogo madogo, lakini nitagawa magrupu matatu makubwa ili ujue tunaenda wapi.
Sawa.
Grupu la kwanza, la mwanzo kabisa kwenye karne za mwanzo ambazo sitazigawa kwa sasa hivi hapa kwa interest ya muda, ni kwamba tulikuwa kwenye kipindi cha labor intensive. Watu wanafanya kazi kwa kutumia mashamba, kwa kutumia nguvu, kwa kutumia kutengeneza, kama ukienda mapiramidi ya Misri, kama ukienda mavitu magumu, watu walikuwa wanatumia nguvu kuweza kuleta maendeleo. Ili kipindi cha labor intensive. Kipindi hicho na chenyewe na kwenda haraka kikapita. Kikaja kipindi cha industrial. Kipindi cha industrial ilikuwa ni capital intensive. Wale ambao wana mtaji walikuwa wanakuwa mabwana, wananunua ardhi, wanakuwa landlords,
Wale wasiokuwa na mtaji wanakuwa watumwa.
wanakuwa watumwa. Ambao wana mtaji wanakuwa na viwanda, wanaanza manufacturing na processing. Wengine wanakuwa wafanyakazi. Tukaenda kwenye hicho kipindi Kimekuwa kirefu sana, kikiwa na vitu vingi sana, industrializations, mpaka tumekwenda mpaka sasa hivi mahali tulipo. Nataka nigawe tu katika eneo makubwa matatu.
It's okay.
Eneo tulilopo sasa hivi limegawanyika katika makundi mawili. Au ya mwanzo unaona ilikuwa ni labor, unapata kila kitu. Capital unapata kila kitu. Japokuwa ilikuwa inahitaji hayo ya mwanzo ilikuwa inahitaji upate permission, upate ruhusa ya mtu unayetaka kumwajiri kama kazi ndio ufanikiwe. Upate ruhusa ya kupata fedha capital ndio ufanikiwe. Sasa hivi hahitaji ruhusa, ni wewe tu.
Okay.
Ni wewe tu.
Okay.
Kuna vitu viwili ambavyo sasa hivi vinafanya. Sasa hivi tuko kipindi cha tech. Teknolojia ndo kipande cha kwanza kilichopo sasa hivi, na hiki kitaenda muda mrefu sana, teknolojia.
Sawa. Cha teknolojia.
Kwa hiyo hata ukiongelea miaka 50 ijayo bado itakuwa ni kipindi hiki hiki cha tech. Hapa kinachotakiwa kufanywa ni watu kujifunza teknolojia na kutumia teknolojia kutengeneza fedha. Unaweza kawa ni programmer mwenyewe au ka associate na programming. Kwa hiyo hivi unavyoona kuna YouTube, kuna Instagram, kuna nini, zote hizi Facebook au Meta ni tech part. Kwa hiyo kipindi hiki cha sasa hivi ni kipindi cha teknolojia. Yeyote kijana anayesikiliza na anataka kufanya vizuri anatakiwa kujihusisha na teknolojia kwa aina yoyote ile, kwa level yake. Hiyo ni pati ya kwanza, pati ambayo hata mimi mwenyewe sifanyi, japokuwa ninaitumia teknolojia.
Okay.
Mimi niko pati ya pili ya sasa hivi ambayo itakwenda zaidi ya miaka 50 pia. Pati ya pili ukiacha tech, hizi zote ziko kwenye kipindi cha sasa, ni upande wa media, inaitwa media. Huu upande wa media ni kutengeneza njia ya namna utaweza kufacilitate watu wengine waende. Ni upande wa media. Kwa lugha rahisi ni upande wa udalali.
Kwa nini udalali? Unamaanisha nini kwenye udalali?
Ukiweza kuwa dalali sasa hivi unafanikiwa.
Dalali wa nyumba, dalali wa biashara.
Iwe dalali wa nyumba, uwe dalali kama Uber au Bolt, kwamba wewe haumiliki gari lakini magari yote ni yako, unafanikiwa. Uwe dalali kama Amazon, hautengenezi vitabu, hauandiki, lakini unawafikishia walaji, unafanikiwa. Uwe dalali kama Alibaba, uwe unaweza kuwa pale unatengeneza platform, kuna viwanda vinazalisha, vinakuletea wewe, unafikisha inakotakiwa kufanya, inaitwa fulfillment, unafanikiwa. Uwe dalali kama Tutume, mimi ninachokifanya
Unapeleka tu vitu vya watu kutoka sehemu moja, bora utengeze chochote.
sitengenezi chochote na wala wafanyakazi siwamiliki mimi, wote ni kama Bolt, ni kama Uber, wanakuja kwenye mfumo wangu, wana on board, wanafanya kazi yangu kokote waliko nchi nzima, ninapata na connect tu wanaohitaji na wanaohitaji pande zote mbili, mimi ni fulfillment. Nafanya hivyo, nafanikiwa. Ukitaka kuwa dalali wa nyumba, unakuwa Airbnb. Wewe haumiliki nyumba, lakini wanaopanga wote wanapitia kwako. Ndo era sasa hivi. Kwa hiyo hata miaka 50 ijayo ukitaka kufanya vizuri uwe dalali.
Bado taendelea kuwepo. Chimbo School of Thoughts anaitwa Misana Manyama kwenye utaifa. Yeye anachokiona kwa vijana miaka 10, 20, 50 ijayo, zingatia vitu viwili kijana wa Kitanzania unayetusikiliza. Kitu cha kwanza, huwezi ukaepuka teknolojia.
Yes.
Jifunze unavyoweza kujifunza, ujue teknolojia, kwa sababu hiyo ndio ambayo inaweza kukuweka sokoni na ukatengeneza fedha na ukafanikiwa. Jambo la pili, amesema anaiona Tanzania kwenye utaifa kwamba anatamani tujifunze udalali, media, kwamba huko hatuwezi kutoka sasa hivi.
Kabisa.
Ni kwamba ni namna gani awe kuwa platform, halafu ukawawezesha watu wengine wakafanya kitu au wakapata kitu na vitu vikaendelea vizuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Nimesema sawa?
Umesema sawa kabisa.
Endelea kuwa pamoja na sisi kwenye Chimbo School of Thoughts. Mimi ni Haris Kapiga na huyu alikuwa anatupa utaifa chumba cha kwanza, anaitwa Misana Manyama, na kama umemuelewa vizuri inaweza ikawa vema zaidi kwa Misana. Asante, endelea kuwa pamoja na sisi. Chimbo School of Thoughts, Haris Kapiga, na tuna sasa hivi tumetoka kwenye utaifa na tunaingia kwenye nywila. Nywila huwa tunamaanisha ni passwords. Nikitamani kuingia kwenye simu yangu lazima kuna namba nazifahamu. Kwenye milango pia ukitaka kuingia kuna milango bali inabidi ubonyeze namba fulani uweze kuingia. Hivyo pia au kuna wakati mwingine ufanye hivi uweze kuingia. Hicho ndicho ambacho tunaweza kufanya. Sasa Misana, naomba basi hapo utaniambie kidogo. Nimesikia tumesema kuna udalali Tutume. Kidogo unaweza kutuambia mwanzo wa chini kabisa wa Tutume Mlianzaje na nafasi ya kwako ni nani? Halafu tuendelee kupiga story hapo.
Kama nilivyokwisha kusema, naitwa Misana Manyama. Ni mkurugenzi mtendaji na mkurugenzi mwanzilishi mwenza wa kampuni inaitwa Tutume Worldwide Limited. Tutume ni kampuni ya usafirishaji. Sisi tunafanya kazi ya kutumwa tu, kusafirisha vitu vya watu kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunafanya last mile, tunafanya door to door, tunafikisha mlangoni, tunatoa mlangoni, tunafikisha mlangoni kwa muhitaji. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu kubwa, kutumwa tu kama madalali kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunatumwa kusafisha vitu vya watu, na tumekuwa tukitumwa miaka 8 sasa tangu 2016.
Wow.
Lakini tulianza tukiwa wadogo kabisa. Haris unatufahamu. Tumeanza kabisa kutoka kwenye scratch, na sasa hivi tunavyoongea hapa ni fast forward story ni kwamba tunafanya kazi nchi nzima ya Tanzania, Tanzania bara na visiwani, na tuna physical office mikoa 25 Tanzania, ambako kabisa ukienda ndio mikoa 25 Tanzania.
Sasa Tanzania yote sasa kama kwa 25.
Hiyo unakwenda unakuta ofisi yetu kabisa na wafanyakazi, na tulikuwa tuna mikoa mingine ambayo hatuna mawakala, mikoa kama mitano sita iliyobaki tunatumia mawakala, tunatumia agency. Kwa hiyo Tanzania bara na visiwani. Lakini uwezo tu ni kuonyesha uwezo mkubwa tulionao hapa tulivyokaa. Kama kijijini kwenu Haris ni Kigoma, popote pale kijijini, alafu unataka nichukue kitu nyumbani kwako dakika 40 kabla hii interview haijaisha, staff wetu wamefika kwako kijijini kwenu dakika 40, ana uniform, ana delivery note, ana mfumo kwenye smartphone, anachukua hicho kitu nyumbani kwenu. 40 minutes in TAT, turnaround time. Baada ya kuwa mfumo tumeuweka, network ni kubwa kiasi hicho kwamba popote hata msikilizaji anaposikiliza dakika 40, hata kama unataka kututest sasa hivi nchi nzima,
Haiwezekani. Dakika 40 na nguo yangu, suti yangu nimeshona kwa Prince, nataka ikafike Iguguno Kigoma huko.
sio ifike, ichukuliwe,
Wacha we. Basi sawa.
kwamba ichukuliwe huko kijijini mwisho.
Sawa.
Tuna spidi ya dakika 40 TAT, tunakuwa tumeshafika kijiji chochote Tanzania hii, kijiji chochote Tanzania hii, na tunafanya kazi visiwa 11.
Chochote.
Kwa hiyo tuko hadi visiwani kwa Tanzania, lakini tumeshakuwa kutoka Tanzania tuko na nchi zingine za Afrika.
Misana
Kwa hiyo miaka 8 iliyopita
nataka mafahamu wazo lilitoka wapi na ilikuwaje mpaka ikaamua tufanye hichi ambacho tunaweza kukifanya. Je, tuliona kuna mapungufu sehemu labda katika kufanya hivi na mimi, au ilikuwa I just want the ideas na implementation zake.
wazo lilivyoanza ni kuangalia mazingira tuliyokuwa tunaishi. Kama nilivyokuambia, sisi tunatumwa tu. Kwa hiyo wakati tunaishi tulikuwa tunatuma watu wengi, na kipindi kile tuliona fursa ilikuwa ni tofauti na tulivyo sasa hivi. Tulikuwa tunatumwa kwenda kupanga mistari benki, kwenda kupanga mistari TRA. Tulikuwa na product inaitwa queuing. Kwa hiyo tunakwenda tunakupangia wewe mstari kwa niaba yako wewe ambaye uko busy, ndani ya lisali moja unatupa shilingi 5,000 tukipanga mstari.
How? Sijaelewa kwenye kupanga mstari, kwa sababu kama nakwenda benki napangaje mstari? Ni nafanyaje?
Miaka sasa hivi kidogo, ndo maana hiyo product haipo nimekwambia, lakini miaka ya nyuma kulikuwa hakuna wakala, hakuna nani kipindi kile.
Sawa. Oh, sawa.
Kwa hiyo mistari ya benki ilikuwa ni mirefu sana, mistari ya mamlaka kama TRA ardhi ilikuwa ni mirefu sana, na watu wengine wajawazito, wengine walemavu, wengine wazee, na wengine wenye shughuli zao kwenye kompyuta zao, hawana muda wa kusimama masaa mawili kwa ajili ya kufanya ile kazi au kudeposit pesa benki.
Ni mirefu sana.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda kusimama, inaitwa queuing, tunapanga mstari kwa niaba ya yule mteja. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga mistari karibu maeneo mengi sana hapa Dar es Salaam. Lakini product kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, sasa hivi kuna mawakala kila mahali. Hiyo product sidhani kama leo ukiifanya wewe itakupa yale ambayo tupatia sisi miaka hiyo.
Haiwezi. Haiwezi, haiwezi.
Kwa leo unatakiwa ufanye kitu kingine kulingana na kilichopo leo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa katika kujitafuta namna hiyo, unatafuta namna hiyo mpaka inafika mahali tunapata kitu ambacho tunakifanya sasa hivi. Sasa hivi tunafanya kazi kwenye vituo vya afya Tanzania nzima. Sisi ni wasafirishaji wa vituo wa shughuli za maabara kwa maana ya vifaa tiba pamoja na sampuli za wagonjwa nchi nzima.
Haiwezekani. Kwa hiyo kama kumbe, kwa mfano kama kuna sampuli inatoka Mwanza inatakiwa ije Dar es Salaam, kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika tu, ni mtu anakwenda Tutume, anafuata logistics, alafu ile sample inasafirishwa inaletwa maabara kuu Dar es Salaam, inapimwa, majibu yanarudi Mwanza.
Ndio. Kabisa. Sio, hakuna tena sababu ya kusafirisha mgonjwa kumbeba kutoka Mwanza kuja Muhimbili kwa ajili ya kupimwa.
Wanachukua sample Muhimbili au Bugando Mwanza au kokote kule, ni Kigoma au ni Kagera, sample inachukuliwa, tutume, wanaichukua ile sample kwa spidi yako unayotaka. Kwa ndege tunafanya, kwa magari tunafanya, na kwa aina yoyote ya usafiri utakaohitaji, na wewe uwezo wako na malipo yako.
Inategemea tuna malipo.
Tunakusafirishia sample, inakwenda kwenye maabara ambayo unataka ipimwe, inapimwa na tunakurudishia majibu, na majibu yanarudi electronically. Kwa hiyo majibu yanarudi kwa mfumo wa teknolojia. Kwa hiyo hauna sababu ya kusubiri majibu yarudi. Kikubwa tu ni sample ifike maabara inayotakiwa physically. Baada ya kupimwa, majibu yatarudi electronic kwa kule uliko bila wewe kusafiri na kubeba watu kukusindikiza na pengine upate shida njiani. Unabaki pale pale na majibu yanakuja pale pale na unatibiwa pale pale ulipo.
Misana, hujajibu swali langu. Wazo hili la kufanya hivi mlilipata wapi? How it was? Yani natamani kujua huyo mtoto alizaliwaje, kwa sababu ni kitu ambacho nakiona kama ndani ya dakika 40 mahali popote pale ulipo unapata kitu chako na ambavyo tulikuwa tunafikiri haviwezi kupatikana kabisa.
Ngoja nikurudishe kwenye mfano. Ngoja nikurudishe kwenye mfano ambao naweza nisijibu vizuri swali lako lakini utanielewa. Yohana Mbatizaji alizaliwa kuja kumbatiza Yesu.
Sawa. Sawa.
Lakini alifikiri atamjuaje Yesu? Kwa hiyo alichoamua yeye ni kubatiza kila mtu, ili siku akija Yesu naye abatize.
Na mbatizo hata kama bila kumjua.
Kwa hiyo sisi tuliamua kubatiza kila kitu. Tulifanya kila kitu. Tumepanga mistari benki, tumeosha magari ya watu maofisini, tumetumwa kufuata maziwa, nyanya, kila kitu sokoni, lakini tumefikia mahali ndo tukampata Yesu wetu wakati wa kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, fanya kila kitu.
Chimbo ametoa nywele ya kwanza, ametoa nywele ya kwanza. Kabla hujafanikiwa, jitahidi kufanya kila kitu wakati unajitafuta, mambo mengine yaweze kuendelea vizuri zaidi.
Kila kitu.
Nywele ya pili, nini ambacho kimefanya muweze kukua hivyo kwenda mikoa 26 na kufanya kwa huduma kwa uharaka na kuwa na vituo kote? Nini unafikiri siri au nywila nyingine zaidi ya ukitaka kufanikiwa fanya chochote?
Dunia ya leo maarifa sio shida, kwa maana ya taarifa. Hata mtu yoyote anaweza akapata kutoka kwenye simu yake, anaweza akatumia Google akapata taarifa yoyote ile kwenye dunia hii ya leo. Changamoto kubwa ni kutofasiri hiyo taarifa kuja kwenye uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kinakuzalishia fedha. Skills ni skills kwa Kiswahili sijui ni kitu gani, lakini kuna information na skills.
Si taaluma, utaalamu, sijaelewa. Something like, okay?
Kwa hiyo skills, kwa hiyo kitu ambacho kimetusaidia sisi kufika hapa ni skill set. Ni namna ambavyo tumewatengeneza na kutengeneza uwezo wa kufanya tunachokifanya bila kuwa na mawaa, free, flawless tuseme. Kwa hiyo ile skill set ya kutofasiri taarifa, unaweza ukajua kwamba unatakiwa ufikishe hiki kitu Mwanza kwa wakati. Hiyo ni taarifa. Lakini nini unaweza kufanya sasa kifika kwa wakati? Hiyo ndo skills inayotakiwa. Kwa skill set zetu ambazo tumetengeneza ndani na mifumo ambayo tumeitengeneza iko documented, imeandikwa. Hakuna mtu anafanya password yake, wote tuna password moja. Kwa hiyo ni taasisi moja ina watu zaidi ya 1000, lakini watu wote wanapigana kuchimba kisima kimoja. Kwa hiyo kwenda kina ni lazima tuende, kuliko unaweza kukuta watu 1000 lakini hakuna ule umoja wa skill set.
Lazima mtafika mbali.
Kila mtu anachimba kisima chake. Mko 1000 lakini kila mtu anachimba kisima chake. Mwisho wa siku kina hakiwezi kutokea kizuri kama vile watu wote mngechimba kisima kimoja.
Ikiweza kutokea. Okay.
Kwa kwetu sisi, na could say the only secret ni skill set, ni ule uwezo wa kutambua na kubadilisha taarifa au information kuwa biashara.
Nisaidie hapo kidogo. Kwa mfano.
Nichukulie kwa mfano Haris, wewe una sifa nyingi. Nichukulie ambayo ni public unaweza kaelewa ya MC.
Sawa.
Kama MC Haris, unapokwenda kwenye set ya MC kama MC, mnakwenda watu wawili, anakwenda mtu mmoja.
Nakwenda mtu mmoja.
Umeona kosa limeanzia hapo pastor.
Inamaanisha kosa hapo. Nakwenda mtu mmoja. Takia twende kwenda watu wawili.
Mnakwenda watu wawili, kuna MC alafu kuna Haris kapiga.
How? Oho, basi hapo nilikuwa nimepigwa. Sawa. Tunakwenda watu wawili. Jamani, ndio chimbo linachimbua madini hapa. Anatoa mfano wa kwangu mimi kwa ajili ya kutueleza namna gani unaweza kuchukua taarifa ukazigeuza zikakupa fedha. Amesema mimi MC nakwenda, nilishakosa. Nikasema naenda peke yangu. Kumbe tunaenda wawili.
Ndio MC.
Haris na MC. Haya, tuendelee.
Mapato yanayolipwa pale, ambaye huwa analipwa huwa ni MC, sio Haris. Lakini kwa bahati mbaya anayetumia huwa ni Haris Kapiga. Kosa la pili.
Haya, nimebanalishwa hapa kwenye chimbo. Twende mwanangu.
Kwa hiyo kama aliyelipwa ni MC, MC hana mke, hana watoto, hana familia, hana chochote, ni yeye peke yake. Analipwa ile fedha, alafu Haris anamuibia MC, anapelekea familia yake, watoto wake, anapeleka shule watoto wake, anapeleka watoto wake chakula, ananunua uniform, ananunua kila kitu. MC anabaki maskini, Haris na amemaliza hela. Wote mna makufa maskini. Ungeelewa siri hiyo, kila anapolipwa MC unamwambia nimekusindikiza kwenye show, naomba na mimi unilipe. MC anakulipa wewe Haris, na yeye anabakia kwa asilimia ashumu ni 40 kwa 60. Mmelipwa 100,000, anabakiza 40,000, anakulipa wewe uliyevaa suti 60,000, kwa sababu utaenda kufua, utafanya kila kitu. Yeye anabakiza 40,000, hana matumizi mengine. Wewe ya kwako 60 itaisha, ya kwake iko pale pale. Show ya pili zinakuwa 80, show ya tatu 120,000. Hana matumizi, hajaoa, haendi kokote. Mwisho wa siku pasta ni maskini Haris, MC ni tajiri, kwa sababu hela yake haina matumizi.
Mwanangu amenipiga la uso hilo, amenipiga la uso la ukweli kabisa kabisa. Kumbe passwords yaliyomfanya afanikiwe yeye, amechakata taarifa halafu zinampa hela na kutofautisha chochote ambacho kinapatikana kwenye kazi na maisha binafsi ya yeye mwenyewe. Am I right?
Yes.
Kwa kumbe tumefeli sana. Tumefeli sana mahali hapo.
Sana.
Tumefeli mno. Na kushukuru kwa hiyo bonge hata tufunge kipindi tuondoke. Lakini bonge la nywela. Nimegundua mara ngapi Haris, nimekwenda kwenye MC, amelipwa MC lakini hela nikaitumia Haris.
Ndio. Alafu
Kwa maana hiyo hela ya kazi nimeshindwa kusave ili kazi iendelee kuwa kubwa zaidi.
ndio.
Mimi tumekula tumemaliza, mwisho wa siku hatuna.
Ni kwamba unamfilisi MC, unamuibia MC, unahitaji kushtakiwa na ufungwe, kwa sababu aliyefanya kazi ni mwingine, aliyekula hela ni mwingine.
Aliyekula hela ni mwingine.
Na wakati huo wewe ni msindikizaji tu pale, ulipashwa ulipwe na wewe, lakini na yeye alipwe. Na mwisho wa siku hela yake yeye itabaki kukua kila siku. Ukimfungulia akiwa na akaunti yake, hana matumizi yoyote. Kila akienda asilimia 40 yake iko pale. Wewe kula kinachokutosha, asilimia 60 au asilimia 80. Mwachie chochote anachobakia kubakiwa. Baada ya miaka 8 utashangaa umebadilika, umekuwa media, kwa sababu pesa ya MC haina matumizi mengine zaidi ya kukuza UMC, zaidi ya kununua vifaa vya UMC. Unaweza kukuta una struggle hata na vifaa vya UMC kwa sababu MC kila siku hana fedha, kwa sababu fedha yake yote inaliwa na msindikizaji.
No. Jamani, mmesikia nywila hiyo, mmesikia nywila hiyo, mmesikia nywila hiyo, mmesikia nywila hiyo. Hii ni Chimbo School of Thought. Huyu anaitwa Misana Manyama, kama ulikuwa hujamfahamu, ni mkurugenzi mtendaji wa kutoka Tutume, na alikuwa anatupa nywila za kwake. Nywila moja ambayo mimi imenibamiza sana sana, amesema kwamba hey man, nashindwa kuendelea, sio nitoke niendelee. Tusaidie. Je, kitaalamu katika wale watu wawili ambao umetolea MC na Haris, je, kuna percentage yote ambayo anatakiwa labda MC akae nayo na huyu aliyemsindikiza alipwe, au ni wewe mwenyewe tunajipangia sasa kujua kwamba nataka katika 100 nataka 60 iende huko, 40 iende huko, au kuna specific kitaalamu kiwango?
Ndio, ndio. Kwanza principle ni kwamba kwa sababu MC hana matumizi na hajavaa yeye ile suti, amevalishwa na kupitia Haris, yeye anachukua kidogo. Alafu yule ambaye amevaa, ambaye amefanya kazi, amesindikiza, ameoga na sabuni ambayo ameinunua, amefanya kila kitu, anachukua kikubwa. Kwa hiyo fanya unachofanya, asilimia 20 kwa 80 isivuke.
Wow. Imagine, amenifikirisha sana leo kwamba wewe biashara na shughuli unayoifanya, je, kuna fedha ya biashara na fedha ya kwako? Au umepata fedha ya biashara umekuja kwenye matumizi ya kawaida, alafu mwisho wa siku biashara haina hela na wewe mwenyewe hauna hela. Ametupa hapa formula ya 80 na 20 kwamba chochote unachokipata hakikisha cha biashara unakiwekea asilimia 20, kuanzia 20 mpaka asilimia 80.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuamua mwenyewe cha kufanya. Hiyo ilikuwa ni nywela ya tatu. Nywela ya nne kama ipo,
Zaidi ya skills nadhani sina cha ziada, kwa sababu vitu vyote vingi viko hapo. Tukiingia ndani nimekupatia mfano mmoja, nimekupa mwingine, nimekupa mwingine, nimekupa mwingine, lakini yote ni namna ya kutumia maarifa ambayo tumepewa na Mungu kuweza kujitengenezea huo utajiri au mafanikio ambayo tunayataka.
na mwingine watatu.
Watu wote ambao wanaangalia au kutazama hiki kipindi na kusikia Wanatamani kufanikiwa. Ukiweza tu kufanya hata hiyo moja ambayo nimeisema, mafanikio yako yanaanza. Hata kama wewe ni bodaboda unaendesha pikipiki, anayeendesha ile pikipiki ni kweli ni Misana, lakini taaluma inayoendesha ile pikipiki ni bodaboda, ni dereva. Kwa hiyo yule dereva anatakiwa alipwe, na Misana mwenye ambaye anatumia sasa nguvu zake na kila kitu naye alipwe. Ndio maana unakuta sasa bodaboda amefika jioni, yule anayeendesha anaitwa Misana Manyama, anapeleka hela yote nyumbani. Kwa hiyo unakuta hana hata uwezo wa kununua pikipiki inayofuata kama dereva, kwa sababu hela yote 100% amepeleka matatizo yake. Na matatizo siku zote huwa ni makubwa kuliko kipato cha mtu. Lakini ukimwekea dereva, dereva hana matumizi zaidi ya padimu au mzunguko anaofanya. Hana matumizi. Kila kitu chake kimalizikia kazini, akirudi nyumbani kazi yake imeisha. Ukimlipa hata kama ni shilingi 5,000, utaikuta baada ya mwaka mmoja.
Kwa sababu hana matumizi,
Hana matumizi. Kwa hiyo utajiri unaanzia hapo sasa. Ukiweza kusave hiyo side, ndio unaona sasa unaweza kukua, kuongeza bodaboda ya pili, ukaongeza ya tatu, ukaongeza ukawa nazo 100, mwisho wa siku ukawa nazo 200. Ni wewe mwenyewe. Lakini ukiacha tu kuweka utenganifu kati ya hizo nafsi mbili,
hautaweza kusimama.
hautaweza kusimama,
Maisha yako kila siku yatakuwa yenye uhitaji na ya shida.
kwa sababu shida ziko siku zote.
Misana, umekuwa kwenye game, umekuwa kwenye hiki ambacho nakifanya leo ambacho kimefika karibu mikoa 26 Tanzania, lakini pia tumesha cross borders kwenda.
Yes.
Nafahamu katika kusimama sio tu kwamba kila siku imekuwa amina haleluya na makofi. Kuna wakati mwingine kuna kulia, kuna wakati mwingine kuna changamoto. Unaweza kuwa unakumbuka changamoto gani ilitokea na uliwezaje kutoka kwenye changamoto ukaendelea mbele?
Binafsi huwa ninaamini kwamba changamoto ndo mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo huwa nazipenda kwanza. Na huwa ninaomba ziongezeke.
Jamani, sikizeni nywele, anapendaga changamoto, anaomba ziongezeke. For real?
Ziongezeke, yes. Yes. Ili tuwe wachache tunaweza kutoboa. Kwa sababu zisipokuwepo changamoto kila mtu ataweza. Ili muwe wachache, mtizamo wako ukiwa unaiona changamoto kama ni push ya kukupeleka kwenye mafanikio, hakuna changamoto utakayoona kwamba ni shida. Kwa sababu mimi huwa naamini ili mtu aweze kubadilika ni lazima apate maumivu. Yaani hamna mabadiliko kwa mtu. Hata leo ninavyoongea hivi, watakaosikiliza tu kwa raha tu na hawana maumivu nyuma yake, hamna atakayebadilika.
Unaweza sielewa.
Hamna atakayebadilika. Atasikiliza na bando yake itaisha, alafu hawezi kupata mabadiliko. Lakini mabadiliko yoyote kwa mtu ambaye ameshavuka miaka 7, chini ya miaka 7 watu wanatumia observation. Yaani unaweza kumwangalia baba yako anafanya hivi na ukaanza kufanya. Lakini ukishavuka miaka 7, chochote unachokifanya, ukishavuka miaka 7, mabadiliko yoyote yanakuja kwa maumivu.
Katika utendaji wa kitu ambacho unakifanya.
Yanaweza kuwa ni maumivu ya aibu, yani unaogopa aibu, ikabidi ujenge nyumba. Yanaweza kuwa ni maumivu ya njaa, unasikia njaa, unaenda kutafuta hela ili ule. Yanaweza ikawa ni maumivu ya kitu chochote, lakini ni lazima matatizo yaje ili wewe uweze kutoka pale ulipo. Kwa hiyo mimi huwa nayapenda na nayakaribisha, yasiwe tu yanayoweza kuniua. Chochote ambacho hakiwezi kuniua kinanifanya niwe imara zaidi.
Kila kuimarisha. Okay. Unakumbuka chochote kilichotokea wakati tunatembea kwenye safari chochote? Sawa, unapenda changamoto, unakupush na nimeelewa pale.
Sawa sawa,
Hiyo ni bonge la nywele, bonge la nywele umetupatia kwamba kumbe ukifanya shughuli mfululizo bila kupumzika kwa miaka 7, ukianza mwaka wa 8, yani chochote kupush lazima kinaumiza.
ndio.
Kwa hali yoyote ile kinaweza kukuumiza. Sasa hayo maumivu ndio yanakupeleka uende zaidi. Mimi natamani uniambie the real situation ambayo labda ilipita hapa na pale, afu ukatoka hapa, tulidaiwa kodi siku moja tukakimbia, au tulifanya nini? No, nimesema mfano tu, labda nyumba tukafukuzwa pango au hivyo.
Nimewahi kupokea barua na kuona kwenye TV na kuona kwenye magazeti kwamba kuanzia kesho kampuni ya Tutuma haitaki kufanya kazi Tanzania
Okay.
na mamlaka.
Baadaye nilipofuatilia sababu ilikuwa inaonekana
Sababu ziko nyingi, lakini simesema nitaje changamoto ambayo inaweza kuwa nimewahi kuiona.
kabisa. Na ukasikiaje baada ya kuona kwenye TV, kwenye magazeti Tutuma anatakiwa asifanye kazi Tanzania? Natamani ile feeling, na wakati huo ni mtoto wako sasa huyu ambaye unajua kabla huyu mimi naona aende hivi.
Ndio, inakuwa ni changamoto ambayo unatakiwa ikabili kwa uwezo na weledi ambao Mungu amekupa. Na ilikuwa ni changamoto nzuri sana kwetu, nzuri sana, kwa sababu ndio iliyotupush twende nje ya Tanzania. Tukaanza kufanya kazi Malawi, tukaanza kufanya kazi Zambia, lakini baadaye kusettle hiyo issue, leo tunafanya kazi nchi zaidi ya Tanzania. Lakini isingekuja hiyo changamoto, tungekuwa tumesema tuko nyumbani na tumetulia na tumerelax na tuna yani huwezi kwanza chochote.
Wow. Tumerelax. Hata tuwazi habari za Zambia wala Malawi.
Kwa hiyo ninachokwambia, changamoto yoyote kwangu imekuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa pale nilipo.
Wow. So touching. Kumbe hii ni nywila nyingine. Si hatufahamu unafanya kitu gani sasa hivi. Una biashara, nyumbani, kazini, mahali popote. Ukiona changamoto chochote, kitu kimekuja kinaleta ukakasi kwenye maisha yako, jua tu kwamba sasa umefika wakati wako kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kama tutume usingepata changamoto kweli, msingeweza kwenda Malawi, mkatafute nini? Zambia mkatafute nini? Wakati mko nyumbani na imekuwa vizuri sana. Asante sana. Hawa ni vijana wa Kitanzania wako pamoja na sisi kwenye Chimbo School of Thought, wanakutazama na kusikiliza. Ungekuwa umepewa nafasi ya kuambia vijana kutokana na experience yako yote ya hiyo miaka na machangamoto makubwa hayo naliona kwenye TV, hatutaki mfanye kazi, halafu yetu unameza mate, unaseto, halafu unaendelea. Nini ungezungumza na vijana hawa wa Kitanzania? Ujumbe wa kwako Masamo.
Binafsi ujumbe wangu ningeweza kuambia chochote ambacho kinakuja kwa njia ya kuvutia, wasubiri wakiangalia kwa kina, wakiassess na wajue mchakato, ili waweze kufahamu mchakato ndo waweze kuingia. Vinginevyo tumepoteza nguvu kazi nyingi, rasilimali nyingi kwa vitu vinavyovutia kwenye macho, kwa sababu hatujui mchakato, kwa sababu hatujui nini kinaendelea kule ndani. Unaingia alafu unajikuta umepoteza hata kile kidogo ulicho nacho. Kwa hiyo mimi naomba kama kuna kijana anasikiliza, ajitahidi sana kufahamu mchakato wa kufanya chochote unachokifanya kwa kina, kabla hujaingiza miguu na kichwa, uweze kufanya vizuri. Usipofahamu kina cha jambo, unaweza kukata tamaa haraka, na kukata tamaa sio kuzuri. Labda kama nitaruhusiwa kuongea kitu kingine, naweza kukuongezea ili uweze kupata.
Niongezee hapo vizuri tumalize, niongezee tumalize hapo.
Watu wengi wanapofanya chochote wanachokifanya, chochote unachokifanya kina level 5. Chochote unachokifanya kina level 5. Level ya kwanza ni level ya matumaini ya matokeo usiyoyafahamu. Yaani sasa hivi unaweza kuambia ukienda Kariakoo ukianzisha duka utakuwa tajiri. Hiyo inakuwa ni level ya matumaini ya usiyoyafahamu. Ukienda unaingia level ya pili. Unaingia level ya pili ya kufahamu uhalisia wa magumu yaliyopo pale, namna ya kulipa kodi ilivyo ngumu na mambo mengine yaliyoko pale. Ukitoka level namba 2 unaenda valley of despair, unaenda sehemu ya anguko, ya kwamba yale uliyokuwa unayafanya yanakuangusha
Chini kabisa pa.
chini kabisa, yanakuangusha. Wengi sasa wanaishia hapo, wanashindwa kwenda level namba 4 na level namba 5. Kwa hiyo wakishamwangusha anaanguka, anakata tamaa, anarudi kwenye matumaini asiyoyajua, anatafuta kitu kipya. Anaanza, anagundua uhalisia, anaanguka, anaenda kutafuta kitu kipya asichokijua. Anaanza, anakutana na uhalisia, anaanguka, anarudi.
Anaanguka.
Kwa hiyo watu kila siku wanaanza. Wakati walishafika namba 3, walitakiwa tu waende namba 4 na namba 5. Namba 4 na namba 5 ni bounce back. Namba 4
Bounce back unamaanisha?
bounce back, kwa maana kwamba tayari umeshajua ugumu wake. Hilo jambo ndo la kufanya.
Umesikia?
Anza hilo hilo tena,
Baada ya kuwa umeanguka, badala ya kuondoka na kutafuta kingine, lile lile, anza upya tena, upande uendelee mbele.
lile lile, anza upya tena, isipokuwa kama kuna mifumo na misingi ambayo inazuia. Lakini kama tu ni umeanguka kwa kutokufahamu, kuna watu umekutana nao wamekuangusha, kuna ukosefu wa fedha, mtaji umekuangusha, kuna kitu umekutana nacho kimekuangusha, nenda kaanze hicho hicho badala ya kwenda kuanza kipya, kwa sababu tayari unaifahamu njia. Utaanza na utakuwa unaepuka sasa yale vikwazo, kwa sababu tayari unavifahamu. Lakini ukianza kuanza kitu kipya ambacho hujui matatizo yake na namna changamoto zake, utakutana na vitu sivyo vifahamu vitakavyokuangusha tena. Wakati huku ulikokimbia ulishajua tayari bosi wangu yuko hivi au matatizo yake ni haya. Unakimbia unaenda kwa bosi mwingine, unakutana na matatizo mengine. Hakuna mtu ambaye hana shida. Mengine mapya kabisa, hujui changamoto namna ya kuyakabili. Mwisho wa siku yanakuangusha tena, unaanza upya. Kila siku wewe, kuna watu kila siku wanaanza kitu kipya, kila siku wanaanza kitu kipya, kwa sababu hawajui kwamba anguko moja ndo sehemu ya msingi, hasa biashara inapoanzia ni pale unapokuwa umekwama. Hapo ndo biashara huwa inaanza, sio pale ulipoanza wazo kule juu. Pale ulipofika ukakwama ndo biashara huwa inaanzia hapo. Rudi juu, nenda na matumaini, bounce back, fanya vizuri sasa ukiwa unafahamu changamoto zote zilizopo, na kinachofuata pasa na stage ya 5 ambayo ni stage ya mafanikio, Ambao utashangilia na utakuwa mwalimu wa wengine.
Asante sana. Huyo anaitwa Misana Manyama, mkurugenzi kutoka Tutume, na tulikuwa napiga story na nywila. Amesema nywila nyingi ambazo kama kweli umefuatilia vizuri itakuwa sawa. Ya kwanza ile haraka haraka amesema hakikisha kwamba maarifa unayoyajua yabadilishe yawe fedha. Lakini ya pili amesema changamoto yote ambayo inatoka kwenye maisha ya kwako, haya, huyo ndio rafiki yako mwenyewe, mkamate kwa sababu anakusogeza kwenda sehemu nyingine. Lakini nyingine pale aliniambia ile kanimaliza kweli kweli, kasema bwana sikiliza, katika chochote ambacho nakifanya hakikisha unatenganisha fedha ya kwako mwenyewe na fedha ya biashara ambayo unaifanya ili uweze kwenda vizuri zaidi. Nywela nyingine moja ya mwisho hapa amenipiga nacho cha uso, anasema kuna stages 5, lakini watu wengi kabisa huwa stage ya kwanza tunakuwa na matumaini tusiyojua, tunaingia pa, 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 pa. Alafu stage ya pili ukishaingia hapo unaanza kuona kuna kaugumu kidogo, ya tatu unaanguka, alafu unarudi unaacha kabisa hapa. Kumbe ukianguka nyanyuka, usiende kuanzisha kitu kipya kile kile, kwa sababu tayari ushakijua, pambana nacho uendelee na vizuri. Nakushukuru sana kwa hizo nywila na asante sana kwa wewe ambao umeamua kuwa pamoja na sisi. Tukirejea tunamaliza na Double M. Kama utakuwa ni mtu ambaye unanielewa vizuri, unatuelewa vizuri, lazima umepata madini. Tumechimbua madini sana kutoka kwa Misana Manyama. Oh man. Misana Manyama, Misana Manyama, Misana. I'm trying to recall that name. Natamani ningejua Misana Manyama maana yake nini, kwa sababu nikiunganisha akili nazozisikia na madesa najua lazima kume originate sehemu na imekuwa vizuri sana. Tulikuwa wote kwenye chumba cha kwanza cha utaifa, akatuambia, si kama utakuwa umeelewa vizuri, ulikumbuka teknolojia ilikuwa ni kitu cha kwanza, lakini cha pili udalali ndio mpango mzima.
Yes.
Yaani udalali ndio mpango mzima. Udalali kwa maana ipi? Kwamba lazima uhakikishe kwamba uko kwenye media. Kwenye media wewe unakuwa ni platform ya kwa sio media tu ni YouTube, ni TV. Kwa chochote unachokifanya wewe uwe sababu ya watu wengine kufika. Akatoa mfano wa watu wana Uber, akatoa mfano wa Tutume ambao wenyewe hawana chochote, hawamiliki chochote, lakini wanatumwa tu wanakwenda.
Yes.
Na mtu hamiliki magari, lakini madereva wote lazima na hela hawapi. Wenyewe huko wenyewe wanajua wanajitengenezea pip, wanamlipa yeye, anaendelea mbele.
Na wanamlipa yeye.
Kwenye nywila tumetembea vizuri sana, na pia naye ametoa 2 3 5 6 7 8 pale, lakini moja kubwa ambayo mimi nimetembea nayo, hakikisha una hela ya biashara na hela ya kwako binafsi. Ikiwezekana ukifanya biashara ukiuza, weka 20% mpaka 80%. Halafu yule ambaye anafanya kazi, alitolea mfano wa MC, MC hanunui gari, MC hana matumizi. Kwa hiyo hela ambayo unaiweka leo, ukiweka na ya kesho, ukiweka na kesho kutwa, utakuta mfuko wako umetuna zaidi na unaweza ukakua ukaenda vizuri zaidi. Na tumepita hapo na imekuwa vizuri. Sasa tuko kwenye mastermind. Misana, nitamani tungekuwa na kipindi cha masaa 3 kwa akili na ufahamu uliokuwa nao. Umekwenda, umeambia changamoto uliyofanya sasa mkafanya nje ya nchi, mwisho mmefungua branch Zambia na vitu kama vingine. Na nani kwenye maisha na safari yako yote umekuwa unamuona kama mfano ambaye pia ungemsema ukampa maua yake, alafu tukamcelebrate kwa sababu umemuona amekusaidia, amekuinspire, umetoka sehemu moja umeenda vile. Kama can mention names, unaweza pia uka mention name na kitu ambacho wamefanya. Tunaendelea mbele. Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwanza.
Amen to that.
Ndo mtu ambaye, ndo Mungu ambaye ameniwezesha kufanya haya niliyofanya. Unaweza ukasema umeona, umekuwa inspired na kila kitu, lakini Mungu kukupa uhai na kukupa uzima mpaka leo ninapumua, niko kwenye kipindi hiki, na kila sifa kuwa namba moja. Mentor wangu na motivation wangu, kwamba bila yeye, bila Mungu mimi sio chochote na singefanya chochote.
Amen to that.
Kwa hiyo niseme sifa za kwanza zimwendee Mungu.
Sawa.
Kwa binadamu wako wengi sana ambao binafsi nawafuatilia, wengine wako ndani ya Tanzania, wengine wako nje ya Tanzania.
Safi.
Nimepata fursa ya kwenda baadhi ya nchi za dunia. Kwa hiyo huwa ninaona, naenda kujifunza na kuona na kujifunza na kurudi na kwenda na kurudi, na kuwa najifunza vitu vingi. Nitaje kwa loko watu ambao ninawafurahia sana. Ni bahati nzuri tena narudi upande wa imani, kwa sababu ni anayenifurahisha sana mimi ni mchungaji wangu Dr.
Okay. Wow. Wow.
Huruma Nkone.
Wow.
Ni mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone. Nimejiunga kanisa na akiwa bado ni washirika wachache sana ambao sio zaidi ya 100 hivi, 100 na lakini nimeona namna ambavyo amekuwa anakuwa kwa Dar es Salaam, wala wanaoifahamu maeneo ya Mbezi Beach, kuweza kumiliki eneo kubwa kiasi alionalo sasa hivi.
Anakuwa. Kwa kweli sio rahisi, sio rahisi.
Na maendeleo yanayoendelea kwenye lile eneo, kutoka kwenye mtu ambaye hakuwa na kitu alafu kuja kufanya kitu kitokee, pamoja na kwamba kuna washirika na kila kitu, lakini niamini mimi, kwa sababu watu wengi tu wanawashirika hata zaidi ya 10,000 elfu ngapi, lakini hawezi kufanya alivyofanya mchungaji wangu.
Na bado hawezi kufanya vitu hivi ambavyo anafanya vya maendeleo.
Kwa hiyo huwa ni mmoja wa mentors wangu na motivation wangu wanaoni push kufanya zaidi kila siku. Kwa Tanzania ninao wengi, lakini nimtaje tu huyo peke yake kwamba ni mmoja ambaye ananivutia sana na ananisukuma kufanya haya ninayoyafanya na ananipa nguvu ya kufanya zaidi ili niweze kufanya zaidi.
Good. Good. Chimbo School of Thought tunakupatia maua yako Pastori Daktari Huruma Enos Nkone. Asante sana kwa kuweza kumuinspire kijana na amekuwa mkubwa sana na imekuwa vizuri zaidi. Hicho kwa ni chumba cha tatu, lakini tunakuja na chumba kingine cha nne cha Chimbo Wrap Up wakati tuko tunamaliza. Na kushukuru sana. Asante sana kwa kufuatilia. Najua kabisa kuna vitu vingi vizuri ambavyo umevipata. Tunakushukuru na asante sana. Vyumba vyetu vilikuwa vizuri ndani ya Chimbo School of Thoughts kupitia Clouds FM kila saa 9 mpaka saa 10, lakini pia YouTube channel ya SNS ambapo utatuona vizuri zaidi. Na leo mgeni wangu alikuwa ni Misana Manyama, tumepiga naye story sana. Kijana huyu amehaso, ameanguka, amesimama, amekimbia, ameendelea, na najua kabisa kuna kila kitu kizuri umekipata. Lakini sasa tunamaliza Chimbo na tuko kwenye Chimbo Wrap Up na Jordan Senye. Nini ulichokuwa nacho wakati tunamaliza mzee?
Yes, hii ni Chimbo Wrap Up na mimi ni Jordan Senye. Leo tunamaliza hivi baada ya kupita pita katika chimbo, nimekuja na kitu.
Sawa.
Nasema cheka sana, simulia sana, lakini omba yasikukute.
Hebu rudia tena.
Ninamaanisha yani cheka sana, simulia sana, lakini omba yasikukute.
Kwa maana kwamba unaweza kumuona mtu ana tukio alafu ukacheka sana, au ukaenda ukasimulia, maana yule unamuona yule jamaa, mimi nilikuwa namjua yule jamaa.
Ukacheka sana, ukafurahi, ukasimulia. Yule jamaa alifungiwa kampuni yake isifanye kazi Tanzania, eh? Lakini omba isikukute kwa sababu changamoto alipitia wewe ujue. Lakini hii iwe fundisho kwako kwa sababu kuna leo na kesho. Kwa hiyo cheka sana, omba sana, lakini hii
Misana ina uhalisia gani hapo wakati tunamaliza na hiyo, tunamaliza na Chimbo?
Ina uhalisia mkubwa sana. Uhalisia ni ule moto unaopita nao wakati unapitia ile changamoto ikikukuta, iwe msiba, iwe kupewa onyo, iwe kukaripiwa, iwe kutukanwa, iwe kwa aina yoyote ile, ikiwa inakuhusu wewe, inakupitisha kwenye moto. Kwa hiyo ndo anachosema omba isikukute, kwa sababu kuna moto, unaweza ukaungua na ukateketea.
Siko kweli. Unaweza ukaungua mwenyewe hata usibakie majivu.
na kama una nguvu hiyo unapotea kabisa.
Unapotea kabisa. Basi sawa, tunakushukuru sana kwa ambao ulikuwa pamoja na sisi kwenye Chimbo mpaka wakati mwingine, na Mungu akubariki, akupe mawazo mengine mazuri zaidi. Mimi ni Haris Kapiga. Thank you and bye bye.